Mchezo kwa ni mzuri, ni timu ambazo zimekutana. JKT walikuwa mabingwa katika msimu uliopita, lakini vile vile Simba walishika nafasi ya pili. Kwa ni mechi ambayo imekuwa na mvutio, ni mechi ambayo imekuwa ushindani, ni mechi ambayo imekuwa kiheshima zaidi. Kikubwa mimi napongeza wachezaji wangu walifuata maelekezo, na kutokana na ukubwa waliokuwa nao wachezaji wa Simba ndio kile ambacho kipatikana katika malengo yetu ambayo tulijiwekea kuweza kupata point 3 kwa kila mechi. Kwa maana hiyo mechi ya leo tumepata point 3, hii tayari ishakwisha, tunaelekea katika mechi ambayo inayofuata. Malengo yetu sisi na wachezaji tunafanya mazoezi kwa ajili ya kurudisha heshima ya Simba Queens. Kwa tunashukuru maana ya kurudisha Simba Queens katika ramani yake ni kuwafunga wakubwa wenzie. Kwa tunashukuru leo mechi ya leo imesha vizuri kwa wachezaji kufuata maelekezo na tumepata point 3.
Mwalimu, expect kama dabi ya ligi ya wanawake, kwako wewe kama mwalimu, kabla ya mchezo huu uko unaandaje wachezaji kisaikolojia, lakini pia kitekniki kuona unapata matokeo kwenye mchezo huu ambao ni muhimu zaidi kwenu kwa ajili ya
Kikubwa mpira wa dada zetu ni mpira ambao umekwenda kiushindani, lakini wanakuwa na tension na tempo kubwa sana. Kwa mazoezini kwetu tunafanya kwamba wao wasti kwenye kule wanapoelekezwa mazoezini wafanye kile kitu ambacho kinatakiwa mazoezini. Lakini timu nyingi za kike zinakuja za Simba zikiwa na tuseme zinakuja kukamia, zinakuja hawaji na mfumo, hawaji na ufundi ambao wamefundishwa mazoezini. Kwa hiyo timu yangu mimi naisisitiza sana katika maelekezo alafu tuka-apply kwenye uwanja wa mechi. Kwa hiyo tunashukuru kwa maana wanachukua mazoezini wanakuja kuapply siku ya mechi na tunapata matokeo.
Wapinzani wako walionekana kuwa na mashambulizi ya kusogea, lakini wakifika nje ya boksi wanaishiwa mbinu za kutengeneza nafasi zaidi. Lakini wewe ilikuwa timu yako ikienda zaidi, unaona ni shambulizi lenye uhatari. Ni mbinu ambayo ulikuwa umeshaiandaa kuamini kwamba hamhitajiki kutengeneza nafasi ya wazi zaidi ndio mpate goli.
Kama nilivyosema awali, kwa maana mechi ni kubwa, lazima ujipange kikubwa, lazima umheshimu mpinzani wako jinsi alivyo. Kwa maana hiyo tumekwenda tukishambulia, tumepata nafasi, tunakuja tunapoza kuweza kuwapunguza makali yao. JKT wamesema katika ligi hiyo wana magoli mengi sana ya kufunga. Kwa maana hiyo lazima tujiandae kwa huo uzuri wao ambao walikuwa nao, ili tuweze kuwadhibiti katika uzuri wao, alafu sasa waje na sisi watudhibiti katika uzuri wetu. Kwa sisi tumewadhibiti kwenye uzuri wao, wao wameshindwa kudhibiti kwenye uzuri wetu, ndio maana matokeo yamekuwa kwetu katika mechi ya leo.
Kifikra tu kidogo mwalimu, aliyekuwa kocha wako mkuu amepelekwa kwenye timu ya senior. Una miss mwalimu Juma Mgunda?
Kitu kitengeneza pamoja ama mweko pamoja, lakini sisi ni wafanyakazi wa Simba, ni popote. Hata ile leo utasikia Mgosi kaondoka kaenda kufundisha timu ya miaka 10 ya Simba ya wanawake ya nini. Sisi tunaelekeza rhythm moja ya kutengeneza timu za Simba kufanya vizuri, kufikia malengo, na wana Simba wanahitaji kitu gani. Kwa maana kuondoka Mgunda, mimi kuondoka, akija mwingine, hata Boko akija huku na mimi ataendeleza kile kitu ambacho tulikopo. Kikubwa kwa msimu huu tumesema tunarudisha heshima ya Simba Queens. Kwa maana hiyo basi ile heshima inavyozidi kuja inavyokuja, basi na hao wengine wakubwa watuheshimu sasa na sisi kama sisi tunavyowaheshimu. Lakini ukija bila kuheshimia watu utapata tabu.
Pengine wakati anapewa taarifa hiyo, kitu cha kwanza ambacho mlikizungumza ninyi kama familia, kwa yeye anakwenda kwenye timu ya senior, wewe unasalia pale mlipojenga familia moja.
Mara nyingi Mgunda katika msimu huu alikuwepo timu ya taifa, nimekuwa na timu, tunaendelea na matokeo, amekwenda timu ya taifa mara kibao kibao na kuwa yupo. Kwa mara nyingi nimekuwa na timu na tunafanya kazi kwa pamoja, na anapokuwepo tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo hakuna pengo ambalo linaonekana kutokana na Mgunda kaenda kule labda huku utapoa. Tumeenda mechi za ugenini, Mgunda yuko pale timu ya taifa. Kwa maana sisi tunafanya kazi kiwanajeshi zaidi, kwa maana kuwa pamoja zaidi, kutengeneza mipango ya sababu malengo tunapanga sisi kuelekea kule. Kwa katika malengo yetu tukisimama na programu zake pia zinakuwa katika malengo, kwa maana hata leo mimi nikifa, hata Mgunda leo akifa, atasimama mtu ataendelea programu, sababu tumeshakipanga kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu.
Asante mwalimu.